Bado anaendelea kuumwa ila anaendelea vizuri ya jambo.
Ulikuwa unatamani wasanii wengine wafahamu hili na labda kumtembelea kumuona?
Wengi wanafahamu. Wengi wanafahamu.
Okay, wamekuwa wakitoa ushirikiano.
Ila hakuna ushirikiano. Na waomba wamuombee Mkubwa Fela apate afya njema, aendelee na kazi zake.
Kwa zaidi ya miaka 27 ya ndoa na mwaka mmoja wa kuugua kwake Mkubwa Fela umemfanya mke wake Sweet Saidi Fela kujitokeza hadharani na kuzungumzia kile ambacho amekuwa kikipitia mume wake, na haswa kuona baadhi ya watu maarufu ambao wamewezeshwa na mume wake na hata wale ambao hawakuwezeshwa ile waliwahi kufanya kazi na mume wake kukalia kimya hali ambayo amekuwa akiipitia mume wake. AyoTV imempata mke wa Mkubwa Fela anayefahamika kwa jina la Sweet Saidi Fela ambaye amezungumza mwaka mmoja uliokuwa mgumu kiafya kwa Mkubwa Fela kwa kile ambacho amekuwa kikipitia, huku akieleza namna ambavyo Diamond aliweza kuchangia wao kuweza kwenda India na hivi sasa amerejea na bado anahitaji matibabu. Je, ni matibabu ya namna gani? Imekuwaje? Alikuja kwanza mtandaoni na kuandika kwamba mume wangu kuugua ni ibada, mimi mke wako nipo pamoja nawe mpaka dakika za mwisho, ulipo mimi nipo. Leo hii hakuna mtu yeyote anayekuuliza hali, lakini mimi najua mambo yote uliowafanyia, ila wanajizima data wote uliowasaidia, pia wanaonisapoti na watambua. Inshallah Mungu atawalipa kwa hicho mnachojitolea. Mungu awasaidie na muombea mume wangu apone, atakuja kuongea mwenyewe yote. Kwa kifupi, simfagilii mtu yoyote, nitapambana mwenyewe na watu ambao wanaonipa sapoti. Nitakuja kuwashukuru baadaye, nitawataja na majina yao kwa sapoti. Maandiko hayo ya kwake mke wa Mkubwa Fela ambaye anafahamika kama Sweet Fela yakanifanya nimvutie waya kusikia imekuwaje. Mbona tunafahamu alikuwa na vijana wengi ambao wamewasaidia, je, wamekalia kimya? Hali gani anaipitia? Nini kinamsumbua? Na mengine mengi. Niko naye hapa anazungumza, tumsikilize yeye mwenyewe.
Naitwa Sweet Fela, ndio hivyo hivyo jina langu.
Mke halali wa Mkubwa Fela.
Yes, kuna miaka 27 ndani ya ndoa.
Hongera sana kwa hilo.
Asante.
Pole kwa nyakati ngumu, lakini heri pia mwaka mpya.
Alhamdulillah tumeiona.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atasaidia tu inshallah. Bado anaendelea kuumwa ila anaendelea vizuri ya jambo.
Ajambo hali yake ikoje mwanzoni na sasa hivi?
Sasa hivi ya jambo.
Sana sana kinachomsumbua kinaweza kikaa kinafahamika ama ilikuwa ni siri kwa ajili ya familia?
Siri kwa ajili ya familia.
Okay, poleni sana. Ameugua kwa muda gani?
Sasa hivi anatimiza kama mwaka mmoja.
Mwaka mzima. Maskini. Amelala kitandani tu, yuko hospitali ama yuko kwenye situation gani?
Tusharuhusiwa, tunaenda tu kliniki sababu ya jambo sasa hivi tunaenda tu tunahudhuria kliniki.
Mwanzoni tulisikia Diamond amehusika kwenye msaada wa kumsaidia.
Ndio.
Je, ilikuwa ni hivyo na ilikuwa ni msaada wa namna gani?
Alihusika kwenye msaada, alipeleka India, tumerudi. Tuliporudi nyumbani pia alisaidia saidia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka alipofikia.
Ndio. Sawa. Na tunafahamu amewasaidia wasanii wengi na Yamoto wale vijana wake na wengine wengi tu ambao wamepita kwenye mikono yake. Je, kuna wengine ambao wameendelea kutoa msaada au kuwa karibu na nyinyi familia kipindi hiki?
Kuna wengine kama kwenye kundi ya moto ananisaidia Mboro. Kuna mwanae mwingine anaitwa Mudi K ambaye alikuwa mwanae sana, anaendelea kunisaidia.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, na sasa hivi labda alikuwa anahitaji nini ili kuweza kukaa sawa kwa mujibu wa madaktari?
Mazoezi tu.
Mazoezi.
Mazoezi na vyakula, kumfuatilia ale vizuri kwa wakati.
Sawa, wengine wakisikia kuhusu msaada watahisi labda bado anahitaji msaada ama yuko sawa.
Kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Yaani kuhusu msaada bado sijafikia huko. Mimi mwenyewe najikizi, kama mtu atataka mwenyewe ni sawa kumsaidia kama ndugu na jamaa na marafiki.
Ulikuwa unatamani wasanii wengine wafahamu hili na labda kumtembelea kumuona?
Wengi wanafahamu. Wengi wanafahamu.
Okay, wamekuwa wakitoa ushirikiano.
Ila hakuna ushirikiano wote.
Maskini, poleni sana kama familia.
Asante sana.
Tumeona pia akiwa anashare mambo ya chama na serikali kwa sababu pia naye alishakuwa diwani. Je, kuna viongozi wote wa chama ama ndani ya serikali ambao wamejitokeza kutoa ushirikiano au kumsaidia kwa namna yoyote?
Kuna wapo wawili watatu wanasaidia, wanatupa support wawili watatu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi wa Tanzania na waomba wamuombee Mkubwa Fela apate afya njema, aendelee na kazi zake.
Okay. Sawa, asante sana.
Maombi zaidi.